Sasa kabla hatujafikia mahala kwa kulaumiana, kwanza tupeane uelewa wa pamoja, tuwe katika the same level of understanding katika jambo hili, halafu mwishoni tukubaliane kutengeneza strategy ya pamoja ya namna ya kuhakikisha kijana mwenzetu amepatikana akiwa salama, na mwisho akishapatikana ndiyo tumhoji mwenzetu, wewe ulikuwa wapi? Kama anasema nilitekwa na polisi, atoe ushahidi wake. Kama anasema alitekwa na watu, labda alikuwa anadaiwa, tujue kwa nini huyo mdaiji haendi polisi, badala yake anajichukulia sheria mikononi. Lakini kama kulikuwa na swala jingine pia tuweze kujua. Kwa sasa hatuwezi kugeneralize na kuconclude kwamba kuna utekaji, kuna utoroshwaji au kuna jambo gani limetokea. Sasa hivi tunachoamini ni kwamba mwenzetu ametoweka katika mazingira ya kutatanisha. Sasa mtu mmoja alisema, kwa nini ametoweka tarehe 14 na nyinyi serikali mnakuja kutupa taarifa jana ile ambayo ilikuwa tarehe ngapi? 17. Jana ni 17, sio? 18. Naam?
Ilikuwa juzi tarehe 17.
Ilikuwa juzi tarehe 17. Sawa. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba taarifa za kipolisi ziliripotiwa juu ya jambo hili sio tarehe 14 huyu mtu alipotoweka. Taarifa za kipolisi ambazo ndiyo taarifa zimeingia serikalini, tukio hili liliripotiwa polisi tarehe 17 na mimi nikalizungumzia tarehe 18. Kwa hiyo hakuna delayment yoyote. Kwa hiyo tarehe 17 pale polisi Misungwi, mwenyekiti katibu wa Chadema wa Misungwi anaitwa Peter Kiango ndiyo aliyeenda kutoa taarifa kituo cha polisi Misungwi kwamba Amani haonekani toka tarehe 14, tarehe 15, tarehe 16 tumevuta subira, tumeona bado mwenzetu hafanyi nini, haonekani. Kwa hiyo katibu tarehe 17 akaenda kutoa taarifa polisi, na ndipo hapo mimi tarehe 17 nikajulishwa, lakini pia na mwenyekiti wa vijana wa Ilemela nikauona ujumbe wake, na leo ni tarehe 18 tukalizungumzia, leo tarehe 19 tukakutana. Kwa hiyo Amani ametoweka katika mazingira tatanishi, ilikuwa ni tarehe 14 na ilikuwa ni saa 3 usiku akiwa nyumbani kwa rafiki yake wa kike anayeitwa Pendo. Lakini Amani ana rafiki yake pia ambaye ni mwenyekiti wa vijana wa wilaya kule anaitwa Jovin, ambaye ni fundi mwenzie. Wamefanya kazi zao na yeye akamuaga rafiki yake kwamba ninakwenda kwa Pendo kwa sababu Pendo ananipigia sana simu. Kwa hiyo tarehe hiyo 14 saa 3 usiku ndiyo Amani ameelekea kwa Pendo, na toka hapo hakupatikana. Sasa alipofika kwa Pendo, alipofika pale kwa Pendo hiyo siku ya tarehe 14 ndipo alipotoweka. Lakini yule Pendo usiku ule wa tarehe 14 hakutoa taarifa hata kwa wapangaji wenzie ndani ya ile nyumba kwamba kuna watu walikuja hapa, wanawake wawili, kuja kunisuka, kuja kuomba kusukwa kwa sababu ni msusi. Lakini baadaye walinilazimisha nimpigie simu Amani aje ndani ya nyumba yangu, halafu wakaondoka na nani? Na Amani. Huyu Pendo tarehe 14 saa 3 usiku hakutoa taarifa baada ya wale watu kutoka naye, wala hakuwaita wapangaji kwamba jamani, Amani anaondoka na watu hapo nje hatuwatambui ni wakina nani na wanani-intimidate. Akalala tarehe 14, akalala tarehe 15, akalala tarehe 16, mpaka mwenyekiti wa wilaya tarehe 17 ndipo alipotia mashaka, akaenda wapi? Polisi. Kwa hiyo Hiyo ni scenario muhimu sana ambayo inatakiwa tuielewe. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kuripotiwa kwa polisi, jitihada zinazoendelea kwa sasa ni jeshi la polisi, na mimi nimekaa na kamanda na watu wake wote kuona kuna kituo chochote cha polisi ambacho kimemshikilia Amani katika mkoa wa Mwanza. Mimi sizungumzii nje ya mkoa wa Mwanza, mimi sio mtu ambaye nina mamlaka nje ya Mwanza. Na nimethibitishiwa kwamba hakuna mtu yoyote Amani ambaye yuko katika kituo chochote cha mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kwa maana hiyo custody zetu za kiusalama sisi hatuna huyo mtu. Lakini pili, jeshi la polisi halikuhusika kwenda kumchukua yule mtu pale kwenye nyumba ya Pendo. Waliokwenda pale si polisi. Hiyo tumekaa tumezungumza ndani ya vyombo vyetu na wamenihakikishia kwamba sio polisi. Sasa tunapokaa hapa kwenye kikao kuanza kujadili, jambo la kwanza tunajadili namna gani tutakavyoshirikiana kati yenu nyinyi viongozi wa Umoja wa Vijana wa Chadema, wananchi kwa ujumla wa Mwanza, namna ya kuhakikisha kwanza tumempata ndugu yetu Amani akiwa salama. Akishapatikana, kwani atafungwa mdomo kuzungumza alikuwa wapi? Ataeleza yeye mwenyewe alikuwa wapi. Lakini kwa sasa hatuwezi kumsemea kwa sababu kwa sasa serikali inajikita kuangalia uhai wake kwanza na usalama wake kwanza. Akishapatikana, uchunguzi utafanyika, tukio hili lilikuwa na nia gani? Kwa nini nimeeleza scenario ya yeye kwenda kwa Pendo, na tumeestablish relationship ya Pendo na Amani, lakini na huyu Pendo ana relationship na watu zaidi ya wawili. Sina haja ya kuingia into details. Kwa hiyo tumeiweka hiyo into bracket kama scenario ya kwanza. Scenario ya pili, wakati wale watu wanamchukua, maelezo yaliyotolewa na watu muhimu katika lile tukio ni kwamba walikuwa wanamwambia Pendo kwamba Amani ana rafiki yake, bila shaka ni huyu Jovin au mwingine, ambaye zilitumwa fedha kwenye simu kimakosa, kwenye simu ya huyo rafiki wa Amani. Kwa hiyo wao nia yao sio Amani, nia yao Amani, kwa sababu anazungumza kwa karibu na huyo mtu, Amani awasaidie kumpata huyo mtu ambaye amechukua fedha kupitia njia ya nini? Ya mtandao wa simu. Kwa hiyo hiyo ni scenario ya pili. Kwa hiyo zote hizi scenario, jeshi la polisi jitihada zitakapofanyika kwa kushirikiana sisi na nyie na wananchi wenye mapenzi mema, tutakapompata Amani tutaweza sasa kuanza investigation. Je, tukio hili linahusiana na siasa? Linahusiana na mapenzi? Linahusiana na wizi wa mtandaoni au wizi wa kuaminiwa? By now ninachoweza kuwahakikishieni tu ni kwamba timu yetu ya wataalamu wa cyber kutoka makao makuu ya jeshi la polisi iko hapa Mwanza, inafanya kazi na jeshi la polisi. Sasa tunachohitaji kikubwa ni kwa mtu yoyote ambaye anaweza kutusaidia namna au taarifa yoyote ile ya kiuchunguzi, ili immediately jambo hili tuliresolve. Juzi mnakumbuka watoto wa shule walitekwa wawili hapa, lakini jeshi hili lilifanya kazi mzuri na tukaweza kuwapata wale watoto. Kwa hiyo nilitaka kwanza ili jambo lieleweke, ili tutakapozungumza tuzungumze katika scenario ya tukio lilivyo, ili kila mtu awe na best understanding. Kwa upande wetu sisi understanding yetu ya tukio hili ndio hivyo. Sasa tutasikiliza kwa upande wenu kama kuna mtu ambaye ana jambo tofauti, halafu baada ya hapo tuta draw conclusion, halafu tuingie kazini.